Ni tarehe 1 ya mwezi Septemba, mwezi ambao walimu kote nchini wanatarajiwa kupokea mishahara iliyo na nyongeza ya kati asilimia 2.5 na asilimia 9.5 baada ya makubaliano na tume ya TSC. Walimu wanaoanza kazi katika shule za msingi yani B5 watapokea mshahara wa kuanzia shilingi 22,792 hadi 28,491. Kundi lingine la walimu wa C1 wa shule za msingi, sekondari na pia wahadhiri wa vyuo watapokea mshahara wa shilingi 28,491 hadi kufikia shilingi 35,614. Kundi la C2 la walimu wa msingi, sekondari na wahadhiri wenye mahitaji maalum wakipokea kati ya shilingi 36,621 hadi 45,776. Kundi la C3 la walimu na wahadhiri likipokea shilingi 44,412 hadi 56,514. Kundi la C4 likipata mshahara wa shilingi 52,308 hadi shilingi 67,220. Kundi la mwisho la C5 likipata shilingi 62,272 hadi shilingi 78,667. Walimu wakuu, manaibu wao na wahadhiri walio katika kundi la D1 watapokea mshahara wa shilingi 78,625 hadi shilingi 95,101. Kundi la D2 likipokea shilingi 92,119 hadi shilingi 110,551. Walio katika kundi la D3 wakipokea shilingi 105,182 hadi 127,069. Kundi la D4 litapata shilingi 118,242 hadi 143,581. Kundi la mwisho la D5 likipokea shilingi 131,380 hadi 159,534. Walimu wa kundi la B5 katika shule za msingi maeneo ya Nairobi watapokea marupurupu ya shilingi 6,750. Walimu walio katika maeneo ya Mombasa, Kisumu, Nakuru, Nyeri, Eldoret, Thika na Kisii wakipokea shilingi 4,400 na walio katika maeneo mengine wakipata 3,850. Marupurupu ya walimu wakuu na wahadhiri wakuu katika maeneo ya Nairobi ni shilingi 50,000. Walio katika maeneo ya Mombasa, Kisumu, Nakuru, Nyeri, Eldoret, Thika, Malindi na Kisii wakipokea shilingi 35,000 na walio katika maeneo mengine wakipata kuanzia shilingi 21,000. Fredrick Wambua, makala ya elimu na Undugu.